Dini ni nasaha.
Mtazamaji wa BABDEO MILADU Online TV, tuna kila sababu ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kukamilisha vyema mwezi mtukufu wa Ramadhan, na tunataraji malipo kutoka kwake. Baada ya kuyasema hayo, tuna ibada kubwa sasa inayofuatia ya Eid el-Fitri. Bila shaka watu wengi tunafahamu kuhusiana na Eid el-Fitri, lakini pengine hatujui Eid el-Fitri ni nini na imeletwa kwa sababu gani. Leo kupitia BABDEO MILADU Online TV nataka tukakufahamishe Eid el-Fitri ni nini na imekuja kwa sababu gani. Twenzetu moja kwa moja kwa shekhe tukamsikilize.
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Eid al-Fitri ni sikukuu ambayo hupatikana baada ya Waislamu kutekeleza nguzo ya nne katika nguzo tano za Uislamu ambayo ni somo Ramadhani. Eid al-Fitri kwa maana ni sikukuu ya kufungua, kwamba Waislamu wanafungua kwamba wamemaliza mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na lengo la Eid hii ni kumtukuza Allah Subhanahu wa Ta'ala na ili waumini wapate kumshukuru Mola wao Subhanahu wa Ta'ala. Kama ilivyokuja ndani ya Qur'an, walitukabbirullaha ala ma hadakum wa la'allakum tashkurun, kwamba siku ile ni siku ya kumtukuza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuleta takbira kwa wingi, na ndivyo inavyofanyika katika Eid al-Fitri, kumtukuza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa maana ya kuleta zile takbirat, lakini pia ili wapate kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wala'allakum tashkurun, ili mpate kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo lengo lake ni kumtukuza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na pia kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kuwawezesha waumini hawa kutekeleza saumu ya Ramadhan ambayo ni nguzo ya nne katika nguzo tano za Uislamu, walillahi alhamd.
Dini ni nasaha.